Na viongozi ndani ya vyama vya upinzani wanatumiwa kwa hali na mali ili kwamba vyama visiunganishe. Siku moja nilikuwa mimi naumwa, unisikilize hiyo historia hiyo. Siku moja nilipokuwa mimi naumwa, ugonjwa huu unaoniona, nilikuwa nimelazwa Muhimbili. Nimelazwa Muhimbili. Akaja makamu mwenyekiti wa Chadema kuniangalia. Nasema hapa mbingu ziko wazi na nyinyi mnasikia, na nina afa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi wa tallahi. Heche aliniambia kama muongo yeye, kama mkweli yeye. Aliniambia Heche, nilimuuliza swali kama hilo, kwa nini nyinyi hamuungani mkawa na nguvu kuitoa sisi emu?
Sisi.
Mimi ni muumini wa umoja, mimi Selemani Bungara ni muumini wa umoja wa ushirikiano, kwa sababu niliona matokeo ya muungano wetu wa Ukawa. Sisi CUF tulikuwa na wabunge wawili, tukawa na wabunge 10. Wabunge nani bungeni tukawa 70 na 100 na upinzani, hali ilikuwa nzuri. Kwa nini hamuungani Heche? Heche alinijibu jambo ambalo siliamini, kama atakuwa mkweli Heche, kama atakuwa muongo Heche. Alisema hivi, sisi ndani ya Chadema tulikuwa kuna watu watano ambao ilikuwa hatumwelewi mwenyekiti Mbowe, Msigwa, Lema, yeye Heche, Lissu na yule mwingine yule wa Mwanza yule nani walisema kachukua hela kwa Abduli yule Wenje.
Wenje.
Watano walikuwa hawamuelewi Mbowe na Mbowe akawa hawaelewi, na akawa anaanza kufanya njama waondoke katika system ya Chadema. Akaanza kumtoa Msigwa, akamwekea mgombea Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Wenje katika makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti.
Lema.
Kabla ya hapo tukamwendea sisi Zitto. Zitto, sisi hatutakiwi kule Chadema. Tuko watano sisi hatutakiwi. Tuje huko ACT tuongeze nguvu. Tuongeze nguvu. Heche akajibu. Nasema hivi kama Heche kama alina muongo yeye, kama kweli yeye. Na hawezi kukataa. Kwa sababu tulikuwa watu wengi katika kikao. Akasema, akajibiwa na Zitto kumwambia sisi nyinyi sitaki muje katika chama chetu. Nyinyi mtakuwa mnasema maneno makali kwa mama, wakati mimi mama naelewana naye. Mimi mama kaniahidi mambo mazito. Sasa nyinyi mkija kumtaniharibia, kwa hiyo msije. Sisi ndivyo wanasema Heche hapo. Sisi ndivyo tukaona sasa tupambane na Mheshimiwa Mbowe tukiwa ndani ya chama. Baada ya kujibiwa hivyo na Zitto, Ndivyo akajipanga sasa, kwa kuwa Wenje kachukua fomu ya umakamo kumtoa nani Lissu.
Kwa Zitto. Lissu.
Na mpango huu anaosimamia mwenyewe Mbowe. Na Wenje tayari ashatuanza kutusaliti. Ndio akajipanga sasa kumuondoa Mbowe. Akamwambia sasa wewe jitoe katika uwenyekiti wewe, na ni makamu mwenyekiti wewe Lissu, toka gombea wenyekiti, mimi nagombea makamu, tupambane ndani ya chama chetu tumtoe, na Mwenyezi Mungu tukajaliwa. Kwa hiyo ukisikiliza neno hili kama ni kweli la Lissu la Heche ambalo alijibiwa na Zitto, kwa utaiona picha.
na Zitto,
Na haya maneno ya juzi haya ya nani Baba Levo na Raisi na ya Heche na ya Chadema na ina picha inajionyesha kabisa kwamba bila kujisafisha Mheshimiwa Zitto kwa kweli atakuwa aaminiki na ACT Kitakuwa chama kama anavyosema Polepole.
Baba Levo
Tena anasema kwa dharau tu, ACT yao, ACT yao hawa.
Mtu kama Lissu angekuwa nje, labda akaingia katika uchaguzi ambao ungekuwa una usimamizi wa mabadiliko ambayo wanayataka yangefanyika, unafikiri kwa upande wa siasa zake kwa huku bara alichokifanya angetosha kuwa mshindani halisi wa mgombea wa CCM katika uchaguzi huu kama mabadiliko anayotaka yangefanyika na angekuwa katika kampeni hizi za kushiriki uchaguzi?
Kwanza nachosema kwa muda huu, sijui kesho, mpaka sasa hivi wapinzani wa kweli wanaotaka mabadiliko, watu wanataka mabadiliko, hakuna zaidi ya Lissu. Huyo mtu wa kwanza.
Lissu mpinzani wa kweli anataka mabadiliko.
Mtu wa wapinzani wa kweli anataka mabadiliko katika nchi yetu.
Wa kwanza.
Wamemuonga wakashindwa, wakataka kumuua wakashindwa, wamemtia ndani sasa hivi wamemwambikia kesi na wakashindwa, na Lissu ataendelea kupambana kudai haki. Kwa hiyo hakuna mpambanaji wa kweli katika nchi hii katika kutaka mabadiliko ya kweli, demokrasia ya kweli zaidi ya Tundu Lissu. Na katika hao wapo wengine ambao wanasimamia haki katika nchi hii. Yupo huyu mgombea wetu ambaye wamemtoa
Mpina.
Luhaga Mpina, ni kweli kabisa anataka haki, kweli kabisa, lakini tu kapotea tu kaingia katika chama ambacho kina walaki.
Luhaga Mpina. Kwenda kwenye chama chako ndo kapotea?
Sio chama changu, kwenye chama ambacho kina walaki.
Ndo chama chako?
Chama changu ndio, lakini kina walaki. Kwa nini mtu chako ukikosoi? Kwa nini nikisema mguu wangu umevunjika ndo kosa? Kweli mimi mguu wangu lakini umevunjika ndo kosa?
Kwa hiyo chama chako kina shida sehemu.
Kina shida. Kina shida. Ni kweli kina shida. Ni kweli kina shida. Haiwezekani chama kikuu cha tatu cha kikubwa cha tatu Tanzania mwaka wa pili tukose mgombea wa urais. Wewe huoni kuna uzembe hapo? Huoni kuna shida hapo? Kwa nini tukose sisi? Tuko makini kweli sisi? Kina shida. Kina shida. Na bila sisi wenyewe kusema kama kuna shida, huwezi kuondoa shida. Shida inaondolewa na wewe mwenyewe mwenye shida kujua una shida, ndio utakwenda hospitali. Kama hujijui una shida na wakati una shida, huwezi kwenda hospitali. Sisi tuna shida, na kama tuna shida tuirekebishe ili shida itoke. Lakini tukioneana haya, mke ndugu zainaye, mke ndugu zainaye, kijana wangu, kama tusioneane haya. Nyerere asema sitamwonea haya mvivu, mnyonge na mzurulaji na mzembe. Hamuonei haya Nyerere alikuwa. Na sisi tusioneane haya. Ndani ya chama chetu cha ACT, mheshimiwa mwandishi, una shida.
Kwa hiyo Luhaga Mpina ni mtu wa pili kati ya wale watu katika nchi hii ni wapinzani wa kweli.
Mtu wa pili Mpina. Mtu wa tatu yuko Zanzibar anaitwa Omo Osman Masudi Osman. Na yule Omo yule sio yeye kama yeye, Wazanzibar wenyewe. Wazanzibar wenyewe wana msimamo wa kweli, wanataka mabadiliko ya kweli.
wana msimamo wa
Sio huku, sio viongozi wa upinzani wa Tanzania bara wa thumma amanu thumma kafaru thumma dhiladu kufuru. Mguu ndani mguu nje, wana sura mbili, wana ndimi mbili kama nyoka. Wana ndimi mbili kama nyoka bara huku. Na waomba wa Tanzania, Chadema ya Lissu na ACT ya Zanzibar, unganeni tuiondoe CCM. ACT ya Zanzibar na Chadema ya Lissu unganeni ili tuiondoe nani Zanzibar. Kama ACT ya bara watakataa kuungana na Chadema, ACT bara wakikataa kuungana na Chadema, ACT ya Zanzibar badilikeni mwe Chadema. Na nyinyi najua tu mkisema tu tunageuka Chadema, wote wa Zanzibar watageuka Chadema kwa sababu mna jambo lenu la serikali ya yenye mamlaka kamili.
msingi uliowekwa na Mwalimu Seif. Tumieni jukwaa la Chadema, mtapoona kwamba ACT wataki kushirikiana na Chadema. Tumieni jukwaa la Chadema muiondoe CCM bara na pwani. Kama sivyo, nyinyi huko mtashinda tu, mtanyang'anywa kila siku, na kwa kuwa hamna nguvu huko kidogo, hamna jeshi, hamna nini, mtanyang'anywa kila siku, na sisi huku tutakuwa hatuna nguvu ya kukusaidieni nyinyi. Naomba sana, naomba sana Watanzania, naomba sana ACT Zanzibar na ACT unganeni na Chadema ili tuiondoe CCM. Kama ACT bara watakataa, ACT Zanzibar ghairini, unganeni na Chadema baada ya uchaguzi ili tuiondoe CCM.
Naam. Sasa katika namna hiyo hiyo ya vyama vya upinzani na kudai mabadiliko katika taifa hili, umeibuka mfumo mwingine ambao unashamiri hasa katika mitandao ya kijamii na kizazi hiki cha kwetu cha vijana. Sisi tunaamini katika mitandao ya kijamii, wanahabari zaidi kwa njia za mitandao, lakini pia hata majukwaa ya kisiasa yamehamia kutoka kwenye siasa zile sana sana za kushinikiza kukutana ana kwa ana na kuunda makundi huko mtandao. Kwa sasa hivi huko mitandaoni, na hata msemaji wa serikali Bwana Msigwa alisema serikali inaona kuna watu wanahamasisha kuvuruga amani, kufanya maandamano tarehe 29 siku ya uchaguzi. Na hii kwanza dhana hiyo na hiyo paka kufikia huko, nafikiri ni nini kimepelekea paka vijana na watu wameanza kuanzisha kampeni hivyo mtandaoni vya kuanzisha maandamano siku ya uchaguzi tarehe 29?
Kwanza mimi siungi mkono maandamano ambayo yanakwenda kinyume na katiba na sheria za nchi yetu. Hiyo siungi. Mimi muumini wa utawala bora na utawala wa sheria. Siungi mkono. Kama kuna maandamano, siko sheria, toa taarifa polisi, polisi waone kwamba kuna uwezekano, na sheria inasema kwamba ni sababu zipi ambazo zinaweza kuzuia maandamano. Kwa hiyo mimi siungi mkono maandamano ya kushtukiza, siungi mkono, sababu yatakwenda kinyume na sheria na watu wataumizwa sana, wataumia sana, serikali zetu mnazijua, na watakuwa la kusema kwamba maandamano yamekwenda kinyume na nje ya sheria. Siungi mkono. Lakini upande wa pili wa shilingi hii inasababishwa na serikali ya sisi. Kama yatatokea hayo maandamano, yatakuwa yamesababishwa na serikali ya CCM ya kutokusikiliza matakwa ya wananchi, matakwa ya wananchi. Mheshimiwa mwandishi, tangu mwaka 92, tangu 92 Tume ya Nyalali ilisema na tukaingia katika mfumo wa vyama vingi kwamba katiba iliyopo ni katiba ya chama kimoja, sio katiba ya wananchi, katiba ambayo imetungwa na chama, kiongozi wa chama kimoja. Kwa hiyo haikidhi haja katika demokrasia ya vyama vingi.
Sasa
Kwa hiyo tangu 92 mpaka mwaka huu 2025, miaka 33, serikali ya CCM imeshindwa kusikiliza kilio cha kusikiliza mapendekezo ya tume zote tatu ya Nyalali, Kisanga na Warioba, kusikiliza kilio cha wananchi. Kiburi hawataki, na wao wenyewe CCM ukiwasikiliza waliwahi kuanzisha mchakato wa katiba mpya wakauzuia. Kwa hiyo haya yatakayotokea mbele huko wakulaumiwa, kama kulaumiwa, italaumiwa serikali ya CCM, kwa sababu maji ukiyazuia kupita katika mfereji wake, basi atatafuta njia nyingine. Siungi mkono, lakini yakitokea basi yatakuwa yametokea kutokana na uzembe na ukaidi Na kiburi na utawala ambao haujali maoni ya wananchi. Ni serikali ya CCM ndio itakayobeba msalaba huo. Hiyo ni kweli kabisa. Sio sawa sawa, itasababisha serikali isiunge mkono, lakini